السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمه المكثارة وآله وآلائه المغزارة، رفع العلم وأعلى مناره وشرف أهله وبارك داره، والصلاة والسلام على من اصطفاه الله واختاره، القائل: من يرد الله به علما يفقهه في الدين. Kwanza nashukuru Mungu, Sheikh wangu amenipatia nafasi mimi baada ya yeye kuongea, na hili si jambo geni yeye kulifanya, si kwangu tu bali kwa wengi wanaosuhubiana na yeye. Pili, nashukuru Mungu amesema kwanza wataanza watoto chipukizi kisha waje wazee, na mimi ni katika chipukizi. Na uzuri zaidi ikija katika watoto, mimi ni mdogo zaidi ukilinganisha na ndugu yangu Obo. Alhamdulillah, yeye ni mkubwa wangu kiumri na natumai pia ni mkubwa wangu kiilmu. Nimepewa dakika 2 na naona nishazimaliza kwa utangulizi. Tumefurahi sana na kikubwa tunawaombea Mungu mashekhe wetu, Allah wabariki na wajalie miongoni mwa wale ambao kwamba tala umruhum wa hasuna amaluhum, na Allah tujalie tuendelee kupata uongofu na nyinyi kuwa ndo mwangaza kwetu sisi. Kuna maneno niliyomwambia Sheikh Nuruddin Kishki na leo narudia mbele yenu. Siku zote mwangaza wa mwezi unaonekana pindi jua limefichika, lakini jua likidhihirika mwangaza wa mwezi hatuuoni tena, si ndio? Yeye wallahi alhamdu, popote nitakapokuwa na yeye, pamoja na kuwa nahisi mimi ni mwanafunzi kwake, na hiyo ndio uhakika na uhalisia, lakini hata wewe niita Muhammad, si hapa nikiwa tu akiwa kwa member, hata nikiwa naongea na yeye aniiti Muhammad, aniita Sheikh Muhammad. Hili ni jambo ambalo kwamba linanishangaza sana kwake. Mimi ni mwanafunzi kwake, lakini yanipa cheo kikubwa sana, subhanallah. Maneno mafupi nafunga niketi chini. Hapa duniani kuna sifa tupata maradhi, yani twagonjeka, tuishi na uzima wa milele. Hapa duniani kuna sifa twazeeka. Hapa duniani kuna sifa tunakufa. Haya matatu kila mmoja anayakubali. Tutakufa baada ya kuishi, tutapata maradhi baada ya kuwa wazima, na tutazeeka baada ya kuwa vijana, si ndio? Je, dunia yenye sifa hii tatu tunafaa tuipiganie ama pepo ambao kwamba hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna maradhi? Ni sehemu gani ambayo kwamba tufaa tuipiganie zaidi? Inasikitisha kwa wengi ambao kwamba ni matajiri wa maestate duniani, lakini kibanda peponi hawana. Na inafurahisha kwa wale wanaoishi katika vibanda duniani na wako na maestate peponi. Kwa hiyo wewe usisikitike kwa sababu uko ndani ya kibanda. Fanya bidii upate estate ndani ya pepo ya Allah. Hapo hakuna kulipa milioni 10 upate title deed. Utapata kulingana na juhudi yako na bidii yako. Allah aliposifu pepo amesema ardhuha ka'ardhi samai wal ard, upana wake na ukubwa wake sawa sawa na mbingu na ardhi. Na ulizeni swali, kati ya pepo moja na hii dunia nzima, ipi ndio kubwa zaidi? Pepo, si ndio? Lakini nasikitika sana kusema ya kuwa dunia iliyokuwa ndogo tumepata nafasi ya kuishi ndani yake, lakini pepo iliyokuwa kubwa huenda baadhi yetu tukakosa nafasi ya kuishi ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala tumiminie rehma zake tuweze kunusurika na janga la kudhulumiwa na kudhulumu wengine, na tuhifadhi, na mbora ni yule anayedhulumiwa wala yeye adhulumu. Mpaka hapa, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an.